Wameapa kufanya kila wawezalo kuhakikisha kuwa mahakama inaidhinisha pesa za maendeleo ya maeneo bunge maarufu CDF. Wabunge hao wamesema kuwa pesa hizo zilisaidia sana jamii nyingi. Shadrack Kareria na uketo wa taarifa hiyo.
Kuharamishwa kwa pesa za maendeleo ya maeneo bunge za CDF kumeendelea kuwakera wabunge na viongozi katika kaunti mbalimbali nchini. Viongozi kutoka kaunti ya Kakamega wakiongozwa na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Khalwale pamoja na mwenzake wa Matungu Oscar Nabulindo wamesema kuwa watafanya kila wawezalo kuishawishi mahakama kuhalalisha pesa za CDF.
Wanafanya uamuzi kwamba mtoto wa maskini asisome. Watoto shule zimeanza kufukuza watoto. Wasiporudisha CDF in the next one month, mimi nitachukua hao watoto wenye wanafukuzwa kwa shule niwaweke kwa bus na nipeleke kwa Martha Koome huko Nairobi mwenyewe awasomeshe.
We are telling that CDF is constitutional, and I want also to thank the National Assembly for making that the CDF kitty in line with the Supreme Court, the guidelines of the Supreme Court, so that the area MP does not involve directly, but he can only do the oversight over that fund.
Wakiutetea uamuzi wao, wabunge hao wamesema kuwa pesa hizo zimekuwa zikiwasaidia pakubwa wanafunzi kulipa karo.
We want just to begin by telling the COG, the Council of Governors, that they should also stop politicizing, and also the Senate, politicizing the issue of the CDF. CDF is of great help. It has really helped many people. Right now, children are being sent at home.
Wabunge hao vilevile wamemtaka Rais William Ruto kuongeza pesa zaidi kwa mtaala wa CBC ili kuwasaidia wazazi kugharimia elimu ya CBC.
Kama wanataka CBC ibaki, basi wenyewe wagharamie hiyo CBC. Kwa hii mpangilio ya free primary education, serikali iweke ndani pesa ya CBC, wawache kuuliza mzazi mara kesho leta hii, mara kesho fanya hii, mara leta hii, mara leta hii. Unajua sisi